Wa sekta ya mawasiliano ambaye ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tuna wakala wa serikali mtandao ambaye anasimamia na kuhimiza matumizi ya TEHAMA serikalini. Lakini katika sekta kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta maarufu kama EPOCA. Tuna sheria ya miamala ya kielektroniki, tuna sheria ya makosa ya mtandao, tuna sheria ya mfuko wa fursa za mawasiliano kwa wote, na kikubwa ambacho nimeambiwa katika elimu mtakayopata kitahusika ni kuwa na taasisi pamoja na vitengo mahususi vya kusimamia usalama wa mtandao ambao ni pamoja na mnaifahamu kama TZ-CERT, yaani Tanzania Computer Emergency Response Team. Kituo hiki huratibu matukio ya viashiria hatarishi katika usalama wa mtandao kitaifa. Pia ushirikiana na taasisi za kimataifa katika kupata utatuzi na kubadilishana taarifa ili kuondoa viashiria vya usalama katika mtandao. Kwa hiyo kunapokuwa na viashiria hatarishi, kitengo hiki ndicho ambacho ni mratibu katika ngazi ya taifa. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha usalama wa mtandao, kitengo hiki TZ-CERT kimejenga ngome au uwakilishi katika taasisi, wizara, halmashauri pamoja na kampuni binafsi, ambapo nimepewa taarifa na kama mlivyokuwa mnajitambulisha kwamba wengi wenu mmekuja au mmetoka kuja kushiriki katika mafunzo haya. Katika utambulisho nimefurahi sana kuona kwamba kwa kweli ujumuishi ni mkubwa kwa taasisi nyingi. Napenda kuwapongeza kwa kujitokeza kuhudhuria mafunzo haya. Aidha, nawashukuru sana taasisi, wizara na halmashauri ambazo zimekubali kutoa fursa kwa wafanyakazi wao kuja katika mafunzo haya. Nahimiza taasisi na kampuni nyingine ambazo hazikufanikiwa kupata fursa zijipange ili kila mmoja aweze kuwa na ngome imara kupitia mafunzo kama haya ambayo yatatolewa tena hapo usoni. Napenda kuhakikishia kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na Wakala wa Serikali Mtandao wataendelea kutoa mafunzo haya katika maeneo mengine nchini. Ndugu washiriki, Tanzania imepiga hatua kubwa katika matumizi ya mtandao wa internet na huduma za mtandao. Hapa wote wajitambulisha wa vitengo vya TEHAMA, lakini niruhusu nirudie kwamba huduma hizo ni pamoja na serikali mtandao, tuna malipo mtandao, ndio maana tunaona watu wa fedha, tuna biashara mtandao, tuna huduma za habari, nimesikia wanajitambulisha hapo, na burudani na nyinginezo. Kutokana na kuongezeka kwa matumizi hayo, zimetokea changamoto za viashiria vya matishio ya kuhatarisha usalama na usiri wa taarifa. Kwa kuwa utandawazi haujali mipaka ya nchi, inabidi tuwe makini na tujipange kukabiliana na viashiria au matukio hatarishi endapo yatatokea kwa haraka. Nimeambiwa kuwa Hili ndilo lengo kuu la mafunzo ambayo yatatolewa kwenu kwa kipindi cha wiki nzima. Hususani, nimeambiwa kuwa mafunzo yatazingatia kutoa namna ya utambuzi, hatua za kuchukua, lakini pia kujenga mashirikiano baina yenu, taasisi moja na nyingine, na namna ya kukabiliana na changamoto kwa kuweka kinga katika mifumo na kutoa elimu kwa watumiaji. Ndugu washiriki, mafunzo yatakayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Serikali Mtandao yatasaidia katika kujenga maadili, katika kulinda na kutunza taarifa muhimu, kukinga taarifa zisitumike bila idhini, kulinda taswira na kupunguza gharama za matumizi au hasara zinazoweza kutokea kutokana na matumizi yasiyo salama ya mtandao. Napenda niwathibitishie kuwa TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na Serikali Mtandao, yaani EGA, wamejipanga na wapo tayari kuendelea kutoa huduma za elimu kuhusu kinga, tathmini au namna ya kufanya assessment, kupima uhimilivu wa mifumo, kupendekeza teknolojia sahihi na nyinginezo pasipo gharama kwa taasisi. Kwa hiyo, natoa wito kwenu mkawe mabalozi kwa kufanya tathmini hizo, kulinda mifumo na kutoa elimu katika taasisi kwanza mlizowasilisha, lakini pia zile ambazo ziko jirani au mnafanya kazi nazo kwa karibu. Ndugu washiriki, kwa maneno hayo ya utangulizi na kwa kutambua jinsi elimu ilivyoandaliwa, nawatakia ushiriki mwema.
Ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na Waraka wa Serikali Mtandao kwa maana ya EGA tumeandaa mafunzo kwa maafisa TEHAMA serikalini wote kwa maana ya serikali kuu pamoja na taasisi zake ili kuwapa awareness au ufahamu kuhusiana na makosa ya mtandaoni au usalama mtandaoni kwa ujumla. Wao kama wawakilishi wa shughuli za serikali kwenye taasisi zao za umma, tunaona tuwape ufahamu na uelewa wa namna ya kutambua, kwa sababu huko unaposema kwenye cyber space hakuko salama sana pia. Kwa hiyo tukasema tuwape elimu ya kuwafanya wafahamu mambo ya usalama mtandaoni ili habari mbalimbali na taarifa mbalimbali za umma au za serikali zisije zikakamatwa au zikawa hijacked na wajanja wachache huko mtandaoni, zikawa displayed kwa watu ambao hawahusiki. Kwa mafunzo, lengo hasa la mafunzo haya ni kutoa hiyo awareness, kuwapa awareness hawa wanatehama huko kwenye taasisi mbalimbali za umma na serikali kuu wapate ufahamu. Mawasiliano Tanzania TCRA kwamba sisi kama wadhibiti wa sekta ya mawasiliano, kwa hiyo tunaangalia kwa ujumla usalama wa mitandao ukoje. Kwa hiyo tuna kitengo pale mamlaka ambao kina kazi yake kila siku kukicha masaa 24 ni kuangalia usalama wa taarifa mbalimbali za umma zisije zikawa ingia kwenye mikono ambayo sio salama sana. Kwa hiyo tumeona tuitishe hii semina ili watu tutoe elimu zaidi kwa taasisi zingine za umma kwa kushirikiana na watu wa EGA government. Zipo kwa sababu kila taasisi ya umma tuna wataalamu wa IT au wa TEHAMA ambao wanaratibu kwenye taasisi husika kuona kama kuna usalama kwa kiasi gani. Na kama tulivyosema kwenye ile TZ set pale mamlaka ya mawasiliano, hiyo yenyewe iko kwenye national, kwenye kiwango cha kitaifa, kwamba yenyewe inaangalia kwa ujumla kama taifa kama kuna hatari yoyote ambayo inatokea kwenye taasisi yoyote ya umma Wanatoa alert, wanatoa tahadhari hiyo mapema kwenye taasisi zote. Chukueni tahadhari, kuna shambulio la kimtandao linakuja kwenye taasisi yako. Kwa hiyo waafisa TEHAMA wahusika wanachukua tahadhari hiyo, wanachukua hizo hatua. Sio kwamba tayari zishaanzishwa kwa kila taasisi ya umma. Hali iko, tuko vizuri so far, tuko vizuri, na ndio maana hata nyewe wanahabari ni mashahidi kwamba hamjawahi kuona taarifa mbalimbali za umma zikizagaa au siri za umma zikizagaa mtandaoni bila ridhaa ya, bila kutolewa rasmi na mhusika serikalini. Kwa hiyo tuko salama kama taifa kwenye upande wa cyber, tuko vizuri.